Wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Aprili 16, siku ya Alhamis. Mada ya leo ina kichwa kinachosema mtazame yeye. Soma tena Luka Mtakatifu sura ya 22 aya 27. Kiini cha ujumbe kwa wale wote walio wafuasi wa Kristo hapa ni nini? Kinyume kabisa na shauku ya wanafunzi ya kuwa bora na imani yao kwamba walikuwa bora kuliko mwingine aliyekuwa karibu nao, tunamwona Yesu, mfano mkuu wa unyenyekevu. Yesu ambaye alisema, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye, Luka 22:27. Yesu ambaye kila siku aliwaruzuku wale wenye uhitaji waliomzunguka kwa sababu alijawa na huruma na kuyaona makutano kama kondoo wasio na mchungaji. Alijua kwamba jamii ya wanadamu ilimhitaji yeye kuliko kitu kingine chochote maishani, ingawa ni wachache waliotambua ukweli huu sahihi. Yesu ambaye aliiachilia mbingu ili afe kwa ajili ya wanadamu, ili wapate kuelewa tendo lake la neema na waitikie mwaliko wake wa kuwa na uhusiano na yeye. Soma Wafilipi sura ya 2 aya 3 hadi ya 8. Hili linatuambia nini kuhusu jinsi tupasavyo kuishi tukizingatia ukweli wa msalaba? Yesu alifanya yote, alibeba yote. Tunapotulia kiasi cha kutosha kumtazama yeye kwa uhalisia kabisa, hatuwezi kujizuia kutambua uchafu wetu, taka zetu na hitaji letu kubwa la kuwa na yeye maishani mwetu leo. Tunapomtazama yeye, jambo lolote lingine, hasa sisi wenyewe na ukuu wetu wa kusadikika, hufifia hadi kufikia udogo kabisa. Yesu ni nani? Kile ambacho amefanya na jinsi anavyopenda uumbaji wake inakuwa ni jambo muhimu na ambalo ni kiini. Nafsi hakika itatoweka tunapomtazama yeye. Yesu ni jina zuri lenye nguvu ajabu. Yeye ndiye kielelezo cha unyenyekevu. Mioyo yetu iliyo wazi inapojifunza kumhusu, tunapoelewa kile ambacho ametufanyia na tunaporuhusu maneno yake ya uzima kupenya katika akili zetu, tunatambua jinsi kweli tulivyo na kiburi na duni. Ikiwa wanafunzi wake wenyewe ambao waliishi na kujifunza kutoka kwake walisumbuliwa na kiburi, hatuwezi kujidanganya kuwa sisi ni tofauti. Hatimaye tunaweza kukua katika uhusiano wetu na Yesu pale tu tunapokuwa wanyenyekevu. Tumia muda wa ziada pamoja naye sasa hivi. Chukua Biblia yako, kalamu na shajara au karatasi na utafute mahali tulivu, pengine hata nje. Mwalike Mungu alainishe moyo wako na kunena nao. Angalia Zaburi ya 138 neno kwa neno. Unapoandika, ni maneno gani yanayokuvutia zaidi? Hii ni Aprili 16, mada ikisema mtazame yeye. Na huu ndio mwisho wa tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Kesho Bwana akitupatia nafasi, tutajifunza zaidi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.